Mtazamaji wa Thamarat TV, pembeni yangu hapa ninao wasanii ambao pia wamekuja kushiriki katika Golden Dinner ya Baitul Halali. Nitaweza kuzungumza nao vitu kadha wa kadha, lakini yupo wajina wangu Mustafa Khuddam, lakini pia yupo mfalme wa Khalij Ahmad Shauqi. Kwa mara ya kwanza anakanyaga katika kumbi huu ambao anakuja kupanda katika jukwaa la Baitul Halali, na amekuwa akitamba sana huko katika mitandao ya kijamii akiwa anasema kuwa yeye ndio atakuwa man of the match katika Golden Dinner ya Baitul Halal. Utaweza kusikia, lakini pia utaenda kushuhudia mwenyewe kile ambacho alikuwa anakizungumza na kile ambacho atakwenda kukifanya. Je, kinaakisi kile ambacho alikuwa anakitambia katika mitandao ya kijamii? Basi endelea kuwa nasi, endelea kuwa na Thamarat TV. Salamu alaikum mfalme wa Khalij.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Hali yako bana?
Namshukuru Mungu.
Ndoa?
Nzuri.
Naona bwana naendelea kuimarika bwana.
Naam, naam.
Wajina, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa alhamdulillah.
Vipi hali yako? Kwema?
Kwema kabisa hoja.
Mambo mazuri?
Alhamdulillah. Vita.
Karibu Golden Dinner bwana.
Ah, mimi nyumbani hapa.
Nianze na mfalme wa Khalij Ahmad Shauqi.
Naam.
Kwa mara ya kwanza unakanyaga katika au unapanda, unakwenda kupanda katika jukwaa la Baitul Halal.
Naam.
Hii imekuwa ni baada labda ya kuonekana kuwa mfalme hajapanda katika jukwaa la Baitul Halal kwa muda mrefu, umetafutwa au mwenyewe mfalme umesema bwana hasionekani onekani, hem ngoja na mimi nijitokeze. Imekuwaje?
Kila kitu ni mipango tu. Nadhani Mungu kakadiria kwamba safari hii na mimi niwepo. Naam,
Yaani huu mchongo ulikujaje bwana mpaka leo nakuja hapa, kwa sababu hatuja kuona?
ni kweli zilizopita zote sio kwamba nilikuwa sitaki kuja, hapana, ila kwa bahati mbaya zilikuwa zinakutana na dharura mbalimbali, lakini nilikuwa napata taarifa, sikuweza kutokea katika Baitul Halal yoyote, lakini hii kwangu mimi ndio ya kwanza.
Ndio. Sikia mlikuwa mko Mikocheni kule mmekaa nini nini nini, mambo mazuri.
Naam, alhamdulillah.
Baitul Halali ambazo na mimi nilikuwa haufiki, lakini nilikuwa unazishuhudia. Wadhifa wako sasa hivi, au unaweza ukasema wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanatajwa katika uimbaji wa kaswida, lakini pia una nafasi kubwa. Jukwaa la Baitul Halali unahisi ni jukwaa la hadhi yako kuja kupanda, au umekuja tu kwa sababu na umepata mwaliko?
Tukizungumzia Baitul Halali tunazungumzia tasnia ya kaswida, na tasnia ya kaswida sisi kwa upamoja wetu ndo tumeisimamisha. Kwa hiyo Baitul Halali ni kitu chetu pia, si kwamba kitu cha mtu, japokuwa yeye Huraira ndo msimamizi, lakini ni mambo ambayo sisi wenyewe tumepambania kwa nguvu mpaka Baitul Halali pia unaiona iko hapa.
Ndio. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanasema Shauki bwana alikuwa haji kwa sababu labda ana wivu, mwenzake ikafikia katika hatua hii, wengine wanasema labda alikuwa haji anaona jukwaa hili halijafikia hadhi yake. Kwa hiyo sasa hivi hadhi yake imefikia, okay, sasa hivi ninavyoangalia Baitul Halali imekwenda juu, sasa naweza nikasimama. Au nawaambia nini?
Kama mwanzo nilivyosema, ilikuwa Allah hajakadiria hizo zilizopita mimi kuwepo, lakini hapakuwa na jambo jingine, siwezi kumfanyia khiana Huraira. Huraira ni mtu ambaye ni mtu wangu tusemee, hata kama wakati anataka kuanzishwa nadhani mimi nilikuwa mtu wa pili au wangapi. Kwa hiyo tuna mshororo mrefu mimi na Huraira mpaka kufikia hapo, na hatukuwa na chuki hivyo kusema labda kwa ajili ndo hata tusalimiane hatufai, hatukuwa na chuki yoyote, mambo yote tulikuwa tunashirikiana.
Ndio. Kulikuwa na zile tambo zile bwana, mwenye khaliji yake ni Shauki, mwenye khaliji yake ni Huraira, sijui umenielewa bwana. Oh, ikabidi bwana ukasema bwana mimi mfalme wa Khaliji ndio nimejitokeza, ukazindua album kipindi kile na nini, zile tambo zile baadaye zikaja zimepotea bwana. Mfalme haonekani bwana, watu wanaulizana mtaani kule, mfalme yuko wapi, mfalme yuko wapi? Imekuwaje?
Anayesema sionekani basi yeye anakuwa haelewi wala sio mfuatiliaji mzuri wa mambo ya kaswida. Mimi hata kama nakuwa sijatoa kasida, lakini nakuwa bado katika kaswida bado nipo, kwa sababu kuna watu wengi ambao nawapa kasida.
Watu wengi nawatungia, nafanyeje, lakini kwa swala la King halina ubishi.
Bado unasalia kuwa king.
Sio mimi, yani ndio iko hivyo, imekaa hivyo. Kwa hiyo ufalme uko pale pale, raha ziko pale pale, kuna mambo makubwa yanakuja inshallah, na leo mambo yataonekana pia.
Unawaambia okay. Tutegemee nini ndani huko baada ya mashabiki kukumisi kwa muda mrefu sasa, unakwenda kuwaonesha nini?
Mambo, dhumuni langu ni kuonyesha kitu tofauti, na inshallah watakiona, taonyesha vitu tofauti kwa sababu nimeangalia mambo kadiri tulipotoka, wewe mwenyewe unapajua. Tuliobadilisha ni sisi sisi, si kwamba kuna mtu alikuwa kabadilisha.
Ndio.
Sisi ndo tumeenda stage kwa stage mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo na leo naenda kupiga hatua nyingine kuwaonyesha watu waliopo chini yetu, wanaotutazama, wanaotamani wawe kama mimi. Kwa hiyo tutegemee vitu vizuri.
Neno moja kwa Huraira,
Neno moja kwa Huraira, juhudi zake zinaonekana, ni mpambanaji, anafuatilia mambo, na mshauri asikate tamaa na aangalie, kwa sababu yeye pia ni binadamu.
unamshauri nini?
Pale anapokosea, anapoambiwa, basi akubali kujirekebisha.
Nikushukuru sana.
Shukrani.